Bandari ya Mtwara kama zilivyo bandari zetu ni lango kuu la uchumi na ni muhimu sana kwa wananchi wa Mtwara, wananchi wa mikoa ya Kusini na Watanzania kwa ujumla katika kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, serikali yako iliwekeza sana katika kuboresha bandari ya Mtwara, kwanza kwa kujenga bandari moja pale gati yenye urefu wa mita 300 na yenye kina cha maji mita 13, na tulitumia takriban shilingi bilioni 167. Mheshimiwa Rais, hukuishia hapo tu, ulitoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa kreni ya kisasa ambayo tunaita ship to shore gun train, na tumetumia takriban shilingi bilioni 51. Mheshimiwa Rais, baada ya ukarabati huo na uwekezaji huo wa vifaa vya kisasa, bandari yetu ya Mtwara imebadilika kabisa. Kabla uwekezaji huo, bandari ya Mtwara ilikuwa na uwezo wa kuhudumia mizigo takriban tani 592,365 kwa mwaka. Leo hii tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais, bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia tani milioni 1.628 kwa mwaka. Hii haijawahi kutokea, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika historia bandari ya Mtwara haijawahi hata mara moja kuhudumia makasha. Leo hii katika mwaka huu uliomalizika wa fedha, bandari ya Mtwara imeweza kuhudumia makasha 51,860. Hii haijawahi kutokea katika historia ya bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Rais, hii imeifanya bandari ya Mtwara sasa kuwa namba 2 ukiondoa bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, leo ulipotembelea bandarini pale asubuhi, ulitoa maelekezo kwamba tuongeze vifaa vya kisasa na tayari umetupatia bilioni 53 kwa ajili ya kujenga au kununua vifaa vya kisasa, kreni ya kisasa pamoja na vifaa vinginevyo. Mheshimiwa Rais, sekta yetu ya uchukuzi tunafanya na wadau mbalimbali hasa private sector ambao kwa kushirikiana na Ruvuma Coal Mining Company tunafunga mtambo wa kisasa kwa ajili ya usafirishaji wa coal ambao tunaita coal conveyor belt. Na mtambo huu utafungwa mwisho wa mwezi huu wa Disemba. Na baada ya kumalizika kazi hii, bandari yetu ya Mtwara itabadilika tena. Sasa hivi kama nilivyosema, tunahudumia tani milioni 1.62, lakini baada ya miundombinu haya kukamilika tutakwenda mpaka kuhudumia tani milioni 3 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, kama tulivyokueleza pale asubuhi, sisi sekta ya uchukuzi kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania tumejipanga kusafirisha korosho zote zinazozalishwa mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, hivi tunavyozungumza tayari tumeshaweka makasha, yaani makontena kwa ajili ya kazi hiyo. Kazi sasa kwa wananchi wa Mtwara, serikali tuko tayari kusafirisha korosho kutoka hapa kupeleka maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, tuko tayari kupokea maelezo au maelekezo kuhusu usafirishaji wa korosho kutoka hapa Mtwara kupeleka maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, leo ulipotembelea bandari ile ya Mtwara umetupa maelekezo tujenge bandari maalum kwa ajili ya kusafirisha saruji, mbolea na makaa ya mawe kutoka hapa Mtwara. Na tayari Mheshimiwa Rais tumepewa hela bilioni 150 kwa ajili ya kazi hiyo. Na hivi tunavyojipanga tunakwenda kujenga bandari mpya kule Kisiwa Mgao kwa ajili ya kusafirisha saruji, makaa ya mawe pamoja na mbolea. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais, na tenda hii tumepanga kuitangaza wiki inayokuja. Mheshimiwa Rais, leo asubuhi vile vile umetupa heshima ya kutembelea kwenye kiwanda chetu cha ndege, kiwanja ambacho sasa kitakuwa na uwezo wa kupokea ndege kubwa Airbus na Boeing. Mheshimiwa Rais, pale asubuhi umetupa maelekezo kwamba sasa tujenge jengo la kisasa la abiria. Na tayari Mheshimiwa Rais umetupa bilioni 7 kwa ajili ya kazi hiyo, na mwisho wa mwezi huu tutaitangaza tenda hiyo kwa ajili ya kujenga jengo la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge alipokuwepo hapa amezungumza kwamba uko uhitaji wa usafiri wa meli kutoka hapa mpaka Komoro kwa ajili ya kukuza uchumi wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, tumechukua kazi hii, lakini pia tunazungumza na sekta binafsi kwa ajili ya kuwekeza meli nyingi kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa kutoka Mtwara kwenda Komoro na kutoka Komoro kuja Mtwara. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo sasa na mimi naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana, tumshukuru kwa makofi mengi sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ruksa yako, naomba tupate mapumziko mafupi ambayo kama ilivyo awali na sasa tutapata burudani. Kwa heshima kubwa naomba nimlete kwenye stage Mima Singeli, dakika zako tatu mama zifanyie haki, waamshe wanamtwara. DJ mlete Mima.
Bodi Star.